Na ndio maana kuteremka 38 anasema niliwafuatia adui zangu na kuangamiza. Sikurudi nyuma mpaka wameangamizwa. Nilihakikisha kwamba nimewaangamiza one by one. Niliwaangamiza, nikawaangusha chini wasiweze kuinuka tena. Wewe ulinijalia nguvu ya kupigana vita. Angalia, yani Daudi licha ya kwamba alikuwa cheo kikuu sana, alikuwa mfalme, lakini yote anasema ni Mwenyezi Mungu, ni Mwenyezi Mungu, ni wewe Mungu uliyenijalia vita. Hakuangalia silaha ambazo alikuwa nazo, kwa sababu si wafalme wana silaha. Ya Daudi angesema silaha zangu, silaha zangu ziliwateketeza wote, lakini hapana. Hapa anasema ulinijalia nguvu. Ni Mungu aliyemjalia nguvu. Haleluya. 42. Walitafuta msaada lakini hapakuwa na kuwaokoa. Walimlilia Mwenyezi Mungu lakini hawakuwajibu. Niliwatwanga na kuwaponda, haleluya, kama mavumbi ya nchi. Nikawaponda na kuwakanyaga kama matope barabarani. Wewe uliniokoa na mashambulizi ya watu wangu. Umenifanya mtawala wa mataifa. Haleluya. Mungu akufanye, Mungu akufanye mtawala wa mataifa 2020. Wewe ninapotamka pokea, pokea. Wageni walinijia wakinyenyekea, mara waliposikia habari zangu walinitii. Sikia nikwambie, unajua Mungu anaweza akafanya watu wakutii. Si juzi ndio tulikuwa tunasema kwamba Mungu hutuheshimisha. Yaani Mungu anafanya wa kuheshimu. Daudi hapa anasema kwamba hawa ni wageni, hawajuani, lakini wakimkujia wananyenyekea sababu ya upako. Haleluya. Wanatii, wakisikia habari zake wanatii. Wageni walikufa moyo, wakaja kutoka ngome zao wakitetemeka. Mwenyezi Mungu yu hai, asifiwe mwamba wangu. Napenda sana Daudi. Ai! Yaani yeye yani kile kitu ni Mungu. Atukuzwe Mungu wangu, mwamba wa wokovu wangu. Sasa wacha tumalizie 50. Kwa hiyo nitakutukuza kati ya mataifa. Mwenyezi Mungu, nitaliimbia sifa jina lako. Mungu humjalia mfalme wake ushindi mkubwa. Hallelujah. He gives his king great victories. He shows unfailing kindness to his anointed. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, tunajifunza nini kutoka kwa Daudi? Ya kwamba Daudi alimwangalia Mwenyezi Mungu na Mungu akamwezesha, akampatia nguvu, akaangamiza maadui. Hakuna mashambulizi ambayo yalimpata. Mashambulizi yote akayaponda ponda yakashindwa. Haleluya. Daudi akafika Galilaya. Anapomalizia kifungu hiki anasema ya kwamba wewe Mwenyezi Mungu utamuonyesha fadhili mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya kwamba Mwenyezi Mungu wewe humjalia mfalme ushindi mkubwa. Si mfalme anayejipatia ushindi, ni wewe Mwenyezi Mungu unayemjalia ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaligi ya washindi. Kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu, nasimama katika kitabu hiki cha Samueli wa pili 22 na ninatangaza hivi jamani, na ninakuombea hivi, mwaka wa 2020, may the Lord give you great victories. Wewe hujasikia hiyo? Yaani Mungu akujalie ushindi mkubwa. Iwe ni kazini, iwe ni kwenye huduma, iwe ni mitaani, iwe ni wapi, usimame pamoja na Daudi, umwage machozi ya furaha, useme Eva, Mwenyezi Mungu 2020 amenipatia ushindi mkubwa. Mashambulizi yaliyotumwa kwangu, hey, Mwenyezi Mungu aliangusha. Nimeona maadui zangu wakianguka mbele ya macho yangu hivi. Nimeona maadui zangu wakinitii. Nimesikia Eva habari za Mwenyezi Mungu na zimeenea vile ambavyo Mungu amenitendea na wametii. Si mimi nimefanya watii, lakini Mungu wangu, Mungu wa Daudi amefanya wanitii. Hey, Mungu ameniheshimisha. Hivyo Mungu amenipatia victories kubwa katika ndoa yangu. Sikudhania nitafika hapa, lakini ninapoangalia nyuma, ninaona ushindi mkubwa katika familia yangu, ninaona ushindi mkubwa katika ndoa yangu. Hey, Mwenyezi Mungu hajakubali na hakukubali niaibike. Nimeona ushindi mkubwa katika kazi yangu, katika biashara yangu. Hakuna kitu ambacho 2020 ninaweza nikasema zaidi, lakini nimeona ushindi wa Mwenyezi Mungu. Jamani, mwanaligi ya washindi, leo niruhusu tu, hebu inua mikono, hebu inua mikono, hebu inua mikono. Baba, katika jina la Yesu, hey, tunapokea ushindi mkuu. Msikilizaji wangu, pokea, pokea ushindi mkuu, great victories iweze kuwa ni portion yako na baraka yako 2020. Pokea.